Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea tena katika darasa zetu za sira za watu wema, kwa hakika Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu asha fi waqti aljababira, aliishi katika zama ambazo walikuwa wameenea watu wa kufanya dhulma. Dhulma ilikuwa imeenea, jeuri ilikuwa imetapakaa katika jamii, na ilikuwa haihukumiwi kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati huo ilikuwa wale ambao wanaotawala katika dola ni Banu Umayya, na wengi katika viongozi katika dola hii walikuwa si watu ambao walifikia katika sifa ya uadilifu, hawakutekeleza uadilifu katika hukumu zao. Sasa wakati wa Imam Jabir bin Zaid kulikuwa kuna wengi sana katika maulama na katika watu wema waliandamwa kwa sababu ya ile misimamo yao dhidi ya ile dola ya Bani Umayya. Walikuwa wakipinga ile dhulma ambayo inayofanyika, na wengine waliandamwa, kuna wengine walifukuzwa, kuna wengine walifungwa jela, lakini kuna wengine pia waliuliwa. Kina Said bin Jubair radhiallahu anhu aliuawa kwa sababu ya kupinga yale ambayo yanayofanyika katika dola ya Bani Umayya. Kwa hiyo Jabir bin Zaid alikuwa ni mmoja katika wanachuoni ambao waliishi katika zama hizi. Lakini juu ya hivyo Imam Jabir bin Zaid hakujali vile vitisho ambavyo walivyokuwa wakivitoa wale Banu Umayya dhidi ya wale wanaowapinga katika hukumu yao. Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhu hakuogopa wala hakutafuta labda njia za kuweza kukiuka yale ambayo anatakiwa yeye ayafanye au ayazungumze katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuogopa ile dhulma ambayo ipo katika ile jamii. Mfano mathalan, katika zama hizo, katika zama za Abdul Malik bin Marwan, kulikuwa kuna gavana maarufu sana akiitwa Al-Hajjaj bin Yusuf. Al-Hajjaj bin Yusuf anafahamika ni mtu ambaye alikuwa mkorofi sana, alikuwa ni mtu kitil, mwenye kuua sana, alipoteza roho nyingi za watu wema, na alikuwa mtu yeyote yule ambaye anaipingana naye basi yeye humpiga vita Hajjaj bin Yusuf. Mpaka Al-Imam Suyuti anasema lau kwamba Abdul Malik bin Marwani hana uovu ambao kaufanya katika uongozi wake isipokuwa kumtawalisha Hajjaj bin Yusuf tu, basi hii ingetosha kwamba yeye ni mtu kafanya uovu mkubwa. Na imepokelewa pia kwa Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu kasema kuhusiana na huyu Hajjaj bin Yusuf, anasema lau kwamba watu wote wa dunia watakuja na maovu yao katika umma na mataifa hayo yaliyotangulia huko nyuma, na sisi tukaja na yale maovu ambayo kayafanya Hajjaj bin Yusuf, basi sisi tutawazidi katika maasi na uovu. Hebu fikiria mpaka kusema maneno haya, japo kwamba ndani yake pengine kuna mubalagha, lakini hii ni kuonyesha ya kuwa wakati huo ilikuwa imeenea sana dhulma, na watu walikuwa wakizuiwa na kupigwa vita katika kuhukumu au kudhihirisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha mema na kukataza maovu. Jabir bin Zaidi katika misimamo yake ambayo iliyopokelewa wakati alipokuwa anataamal na watu kama hawa kina Hajjaj bin Yusuf, mara moja alipata fursa ya kuingia kwa Hajjaj bin Yusuf, na Hajjaj bin Yusuf alikuwa anamjua Jabir ni mtu mwenye ilmu kubwa. Wakati mwingine alikuwa anamtaka awe ndio kadhi wa Iraq au kadhi wa Basra, lakini Jabir bin Zaid anakataa kuwa kadhi kwa sababu anajua kwamba huo ni mtego wa kuingizwa katika kuwadhulumu watu na kuhukumu bila ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine Jabir bin Zaid anaingia kwa Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf anaandika barua fulani, kalamu yake inaanguka chini. Hajjaj bin Yusuf anamtaka Jabir amwokotee ile kalamu yake. Angalia msimamo wa Imamu Jabir dhidi ya dhulma ambayo alikuwa akifanya Hajjaji. Jabir bin Zaidi anatakiwa na Hajjaji apeleke ile kalamu. Basi Jabir anamwambia, siwezi kukuletea kalamu hii, kwani kwa hakika amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu awalaani au kawalaani watu wenye kudhulumu, wa a'wanahum, na wasaidizi wao, wa a'wana a'wanihim, na wasaidizi wa wasaidizi wa wale watu ambao wanaodhulumu, walau bimiddati qalamin, hata kwa wino wa kalamu. Haifai kumsaidia mtu ambaye anaidhulumu wengine. Kwa hiyo Jabir anakataa kuokota kalamu kumpa Hajjaji kwa sababu ni dhalim. Mwenyezi Mungu anasema, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, wala msiegemee na kuwa karibu na wale watu ambao wanaodhulumu, utakuja kukufikeni moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na mara moja inasemekana kwamba Hajjaj bin Yusuf alimuuliza Jabir bin Zaidi, madha taqulu ya Aba Sha'tha fi al-ayati al-ula min surati al-Baqara, unasemaje Abu Sha'tha kuhusiana na aya za mwanzo katika surati al-Baqara? Jabir bin Zaid anamwambia, tilka fi sifati al-mu'minin, zile aya zinaelezea kuhusiana na sifa za waumini. Thumma qala lah, kisha akamwambia, thumma fi al-ayati allati atat ba'da dhalika, ikisha zile aya ambazo zimekuja baada ya hapo zinazungumzia kuhusu kitu gani? Jabir anamwambia, tilka fi sifati alkafirin, zile zinaelezea kuhusiana na sifa za watu makafiri. Ikisha akamuuliza tena, thumma alayat allati atat ba'da dhalik, ikisha aya nyingine ambazo zilizokuja baada ya hapo. Basi Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu anamwambia, tilka fika wa fi amthalika, zile zinazungumzia kuhusiana na wewe na wale ambao waliokuwa mfano wa wewe. Kwa hiyo hakuwa Imamu Jabir ana hofu ya kuweza kumkabili Hajjaji na kumkataza na kumkemea kutokana na ile dhulma ambayo alikuwa akifanya. Na kwa ajili hiyo Imam Jabir bin Zaidi, baada ya kujulikana ile misimamo yake na shida aliyokuwa nayo dhidi ya yale ambayo yanayofanyika katika jamii ya Bani Umayya, ndiyo ikawa ni sababu ya Imam Jabir kuwekwa jela. Hajjaj bin Yusuf amara bisajnihi, akaamrisha kwamba Jabir bin Zaidi afungwe jela pamoja na wale ambao waliofungwa wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba haukupita muda mrefu, wale viongozi wa Bani Umayya wakaamrisha kwamba Jabir atolewe. Akatolewa Imam Jabir bin Zaidi, lakini Hajjaj bin Yusuf akaamrisha an yunfa ila Oman, ahamishwe apelekwe katika mji wake wa Omani. Kwa hiyo hii ni moja katika mawaqif raia, katika mawaqifu nzuri sana ambazo tunazisoma katika mwenendo wa Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhu. Alikuwa ni mtu ambaye haridhiki na ile dhulma ambayo inayofanyika katika jamii, kwa maana kwamba hakutumia ile ilmu yake kusapoti maasi na ule ujeuri na ile dhulma ambayo ilikuwa inaenea katika zama zile, bali alitumia ilmu yake katika kuyakataza na kuyakemea yale ambayo yanayofanyika. Na hii ndiyo sifa ambayo anatakiwa mwanachuoni wa Kiislamu asifike nayo. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alulama al'amilin wa min alulama almuttaqin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.